Na sasa katika taarifa ambayo inafungamana na kuapishwa kwa wawakilishi wadi na pia kuteuliwa kwa spika wa mabunge hayo, ambapo wawaniaji wawili wa kiti cha spika wa bunge la kaunti ya Nyamira wametishia kwenda mahakamani kwa madai ya ukosefu wa uwazi katika shughuli nzima ya uchaguzi. Wawaniaji hao wawili wanataka uchaguzi huo utupiliwe mbali na mwingine kuandaliwa. Enock Okero na Mike Makori walikosoa mchakato mzima wa uchaguzi kuanzia kutangazwa kwa shughuli hiyo hadi hatua ya kupiga kura.
Shughuli ya kuapisha wawakilishi wadi na uchaguzi wa maspika wa bunge ya kaunti humu nchini iliingia siku yake ya pili hii leo.
Do swear that I shall always truly and diligently serve the people.
Katika kaunti ya Nyamira, wawakilishi wadi wawili waliowania kiti cha spika wa bunge la kaunti hiyo wanatishia kwenda mahakamani wakilalamikia ukosefu wa uwazi katika shughuli hiyo. Wawakilishi wadi hao wanadai kuwa uchaguzi wa spika ulivurugwa na kwamba wadhifa huo unapaswa kutangazwa upya.
There is somebody who was elected. According to what we know and the information we are getting from outside here, is that the guy is a dual citizen, is not a Kenyan. He can move away from Kenya in time. And at the same time, it's like he influenced the outcome of the result, because even the advertisement and everything which was done, it was done to favor him.
I don't know how then, if you are a citizen of another country, you can come to hold a position, such an important position as one of a speaker in our county, whereby you are supposed to be there and preside over the day-to-day running of affairs of the county.
Kwingineko, Mahakama Kuu ya Meru leo ilisitisha shughuli ya kuwaapisha wawakilishi wadi walioteuliwa katika bunge la kaunti hiyo. Jaji wa Mahakama Kuu ya Meru Edward Muriithi alitoa agizo la kumzuia karani wa bunge la kaunti ya Meru kuongoza shughuli ya kuwaapisha wawakilishi wadi wanne walioteuliwa kwa msingi ya maeneo yaliyotengwa.
The political parties listed in the Gazette Notice number 10712, Volume CXXV, number 186, Schedule 1, Meru County, marginalized list, forthwith, together with the persons shown as nominated thereunder, to enable them file and serve the respective responses before close of business tomorrow.
Leo niko na furaha kubwa sana kwa hii ruling court ya Meru imefanya, na hii kulingana na ripoti ile nimepata, kuna almost 30 counties mmekuwa affected kwa maneno hii ya nomination ya watu wanaoishi na ulemavu.
Taharuki na ghasia zilishuhudiwa asubuhi katika bunge la kaunti ya Pokot Magharibi wakati mwakilishi wadi aliyeteuliwa ambaye anadaiwa kutoka katika kaunti ya Isiolo alipofurushwa na wakazi.
Kuna mtu anaingia kwa bunge ya West Pokot, huyo ni mwizi, nasikia anatoka Isiolo. Yeye anataka kuapishwa hapa, hata ukimuuliza Ramaget ajui, ukimuuliza pale Karas ajui. Itakuwaje? Lazima tuheshimu katiba.
Na huko Kericho, aliyekuwa afisa msimamizi wa idara ya fedha na ujenzi wa barabara Patrick Mutai amechaguliwa kuwa spika wa bunge la kaunti hiyo.